Unakutana na mtu amenuna, anakukasirikia, kisa anakufahamu ni mtoto wa maskini, huna pesa, huna elimu na huna mtu msomi mwenye cheo serikalini. Kila ukisogea tu bosi yuko busy. Kumbe bosi mwenyewe anakunywa kahawa, kahawa ni hela yako. Kwani mshahara anatoa wapi? Si ni kodi zenu? Kwani gari alionao na nani? Si ni kodi zenu? Lakini kwa sababu wewe unaonekana mnyonge, ili yeye anenepe, anakudharau wewe wakati wewe umemnenepesha yeye. CCM oye! Kwa tuwaombee hawa watu ili Mungu awape roho za kuwatumikia watu. Ndio maana ndani ya chama chetu, katiba ya chama, kanuni za chama na miongozo yote na imani ya chama chetu, binadamu wote ni sawa. Na imefika hatua tunaambiwa sitatumia elimu yangu wala cheo kwa kujinufaisha mwenyewe. Lakini wanasemaga tu haya maneno moyoni, hata mdomoni, hata moyoni hayamo. Wana roho ngumu hawa watu. Ukiwakuta wanakula kiapo, fitina kwangu mimi ni mwiko. Ukimtazama wewe unamjua kabisa huyu mfitinichi. Yaani unamjua kabisa, lakini pale kwenye kamera TV namulika, fitina kwangu ni mwiko. Nitatumia elimu yangu kwa manufaa, nitajiendeleza. Baba wewe, hata Mungu haumuogopi. Kwa hiyo hilo nataka niseme, tuwaombee wasaidizi nao wawe watu. Haitoshi tu kumwombea rais, tumuombee na wasaidizi wawe na hofu ya Mungu, ili wakikusikiliza wewe, hata kama haujasoma, kama wana roho wa Mungu ndani yake, wataona kitu kitachowaambia hapana. Oh, ameenda mahakamani, mahakama imeshaamua, kwa hiyo hana haki. Lakini akikusikiliza hivi anasema hapana, kuna kitu ndani yake. Huyu hakuwa tuna pesa ya kuonga, ndio maana sheria imepindishwa hapa. Kwa sisi tuna imani kwamba roho wa Mungu husaidia kuisoma mioyo na kujua kilichoko sirini. Kuna watu wana maneno. Wewe fikiria mwanasheria aliyesoma akipelekewa kesi ya mtu aliyeua na huyo mtu ana pesa, atamuuliza maswali afu ambia niambie ukweli, mimi nitajua namna kufanya. Niambie ukweli. Kweli mimi nimeua. Kweli umeua? Ndio. Ilikuwaje? Niliua, nikamchoma kisu pale, nikamkunja, baada ya pale nikamtoa, alafu mimi nikakimbia. He, mtu wa kwanza aliyekuona nani? Ah, kuna mtu aliniona. Baada ya muda gani? Baada ya masaa mawili. Ah, hapo hapo inatosha. Kwa hiyo alikuona baada ya masaa mawili, ndio. Wewe ulikuwa unaingia au unatoka? Ah, mimi kwa nimesimama mahala. Ah, okay. Anaenda mahakamani. Anasema sio mtuhumiwa, hana hatia, hakuua. Yeye mwenyewe alidua, alishangaa, akawa amesimama. Wewe ulimkuta yuko wapi? Amesimama. Sasa kwa sababu ya pesa na tamaa ya utajiri, anamtetea mtu aliyejua amefanya nini, na anaondoka bila hatia na pesa anaingiza mfukoni bila kujua, anapanda laana, watoto wake na wajukuu zake watavuna. Ndio maana kuna magonjwa mengine watu wanayo, unajiuliza ugonjwa mbona mpya? Yaani madaktari wanaanza kujifunzia kwako. CCM oye! Ugonjwa mpya watu wanaanza kujifunzia kwa sababu tu ulikula fedha yenye laana kwa kuumiza watoto. Kuna watu wamejenga nyumba kwenye ardhi zenye laana, wanapambana kila siku kuwapeleka watoto wao kwenye shule bora, matoto hayaelewi, wanasahau ardhi inaongea, kuna laana mahala pale. Kuna watu wamechukua nafasi kwenye ajira ambazo sio za kwao kwa kuonga na kwenda kwa waganga wakaitwa mabosi, wanashangaa ndoa zao haziko salama, kumbe kuna laana. CCM oye! Waambie unaweza kuikwepa CCM ukaikwepa serikali, lakini hauwezi kumkwepa Mungu. Wana Manyara, maneno ya kwenu siyawahi kuyasema sehemu yote, lakini nawatia moyo kwa sababu mlipitia janga zito.
Dashi, ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndiyo mwenzangu, maana tumesubiri we na wewe hutokii kuleta rejesho. Haya, kulikoni?
Kadogo ana homa tangu jana, sijui ndo ameota meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka, lakini baada ya muda linapanda tena.
Ah! Yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Babake huyo amesema tumsikilizie kwanza,
Hapana mama Kadogo. Unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe, hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria.